Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini pia vita inakutengeneza unakuwa mtu wa imani. Kama nimeomba Mungu miaka 5 sina mtoto, Mungu huyu amenipa mtoto, unakuwa mtu wa imani. Hata ukiletewa jambo gani halikubabaishi, maana huyo Mungu tukiacha kupitia katika mambo mengi, unajua hata hili litapita tu. Mtu wa Mungu, jaribu ulilo nalo, hiyo sio jaribu lako, jaribu la Jehova mwenyewe. Anasema hiyo vita unayopitia sio vita yako, mtu wa Mungu. Hiyo vita ni vita ya Mungu. Mkabidhi Bwana hiyo vita, utashinda. Tatizo la lokole wengi, akisema kidogo, nina vita, nina vita ya maneno kanisani. Watu wa, wewe una vita, una vita kweli? Huna vita wewe. Vita ni ya Bwana, vita ni ya Jehova. Mkabidhi Bwana wa vita, mkabidhi matatizo yako yote, atayatatua. Nenda mbele za Bwana, eleza shida yako uweze kupata haki yako. Lakini watu wa Mungu wanataka utie huruma kwa watu, unatembea unanyata, na vita jamani, na vita kanisani, watu wote wamenunia, watu kama wamenitenga. Wewe una vita wewe. Hiyo vita sio yako hata kidogo. Hiyo vita, hebu geuza kibao, hebu geuza adresi, ielekeze kwa Jehova. Bwana atakutetea, utanyamaza kimya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Inua mkono mmoja juu. Sema kuanzia leo mimi sina vita yoyote. Vita yoyote kwenye maisha yangu, hiyo ni vita ya Bwana. Bwana husika na vita hiyo kwa jina la Yesu. Mimi sitaiweza, mimi sina nguvu, lakini wewe Bwana una nguvu. Husika Bwana, pigana vita hiyo kwa jina la Yesu.